Kuweka akiba ya fedha, lakini pia nitakuonyesha huko mbele pia kuweka akiba ya kuwekeza. Nitakuja kufundisha kuhusu kuwekeza, nitakufunza. Anasemaje Mithali 14? Mungu anatafuta unachokifanya. Mungu anatafuta unachokifanya ili apate kukistawisha, ili apate kukifanikisha. Fanya kitu Mungu akufanikishe. Mungu anatafuta unachokifanya ili akistawishe, ili akifanikishe. Zaburi Mithali 10:4. Umaskini huwa unavutwa na uzembe. Acha uzembe. Mithali 10:4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. You see? Kwa hiyo umaskini huwa unavutwa na ulegevu. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Mkono wake aliye na nini? Mkono wake aliye na bidii. Unajua maana kuwa na bidii? Huyu mtu anafanya kazi. Ukitaka kujua kama una bidii, kwenye nyumba yako, angalia unalala masaa mangapi. Hivi huwa unalala masaa mangapi? Ndio utajua bidii yako. Unalala masaa 8, 10, 12, wewe ni hewa. So, anasema mkono atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Wengi wetu tu maskini hapa kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya uvivu. Unajihurumia mno, unajipenda mno, sio mbaya. Kuna mahali utakiwa kujihurumia, kuna mahali utakiwa kujipenda kwa ajili ya kesho iliyo bora. Bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Mkono ulio na bidii utajirisha. Unajua kuwa na bidii ni nini? Ufanye kitu kimoja. Mimi nimeajiriwa ni mwalimu, basi ndio hapo hapo akili zangu zipo. Ndio hapo hapo akili zangu zipo. Huna kitu kingine. Siku ikitokea shule zimefungwa na mishahara ikasitishwa, basi mimi ni wa kutupa bahari ya Hindi, niliwe tu na mamba, sina faida. Mkono, maana kuwa na bidii ni kwamba mkono huu unafanya, mkono huu unafanya, mkono huu unaleta, mkono huu unaleta. Shida yako wewe, huu mkono unaleta, alafu huu wa kubeba sasa. Unajua kutumia ni rahisi kuliko kuleta. Huu wa kula huu. Kule kwetu wanasema lugha moja, wanasema mkono mmoja unachukiaga tu kula. Yaani mkono mmoja unachukia tu kula, lakini mikono mingi inapenda sijui kazi nyingi. Yaani maana yake kazi moja mkifanya watu wengi huwa inaisha haraka. Lakini pia hata kinacholiwa hata kama ni mkono mmoja huwa kinateketea haraka. Kama mkono umevuta huko na mkono umevuta huko, uvilete hapa. Hiyo ndio bidii. Lakini wewe shida yako ni nini? Huu mmoja umekaa mfukoni, huu mmoja ndio unapambana. Huna bidii. Huna bidii.